Moses, unajua leo ni siku mbaya sana kwangu. Sasa hapa kazi imeshaisha. Tarikisa. Moses, nenda kamfungulie geti. Hebu mshika miguu mwili, mshike mkono tupeleke store. What? Yes. Kamata miguu, naomba nisaidie bwana. Are you serious? Shika miguu, nataka nikutwe.
Na uhakika?
Ndio.
Na hivi viatu vya nani?
Ah, baby. Hivi viatu ni vya Moses. Hapana. Moses alikuwa na mwanamke wake. Yes, nakumbuka. Moses alikuwa na mwanamke wake, ndio walikuwa wanalewalewa hapa. Sasa walivyomaliza kulewa, viatu vikasaulika hapa.
Unajua sisi Profesa hajanielewa kwa kuna maanisha.
Wewe ulikuwa unategemea? Hapana, inamaanisha wewe ulikuwa unategemea mawazo yako yangekuwa vipi? Na maana uamini kama watu weusi watakuja kuwatawala watu weupe?
Mimi naamini kwamba ipo siku mtu mweusi atamtawala mtu mweusi. Kama wadeto.
Ama kweli Mungu anaona. Na huyu binti ameumbika.
Mhudumu. Sio mama. Sikia mama. Eh? Mambo. Unaona meza hiyo? Fanya hivi. Eh? Eh? Watoto wanazuia. Eh? Kampe hela. Sawa. Okay? Alafu mpe na hili. Sawa. Eh? Sawa. Fikia kiwango hichi bwana. Eh? Wewe songa. Kama maji. Eh?
Zimetoka wapi?
Sasa.
Namba zimekuja. Ha? Imeongezeka sana.
Namba kani hajawahi
Baba, umeongezea Shebi.
kwa mama nene.
Samahani sana kwa kuchelewa.
Pasco, wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Ukizungumza hivyo unamaanisha nini?
Kumbuka, nilifuata mapenzi kwako, sio pesa. Nimeacha wanaume wangapi wenye hela zao, wasomi, wazuri, hata robo yao huwafikii. Pasco kuniumiza mimi.
Sikiza nikwambie Beli. Kwanza mimi sijaona hii ni sehemu sahihi ya kuongelea mambo haya. Yaani kwa jinsi palivyo na sehemu hii ilivyo na jinsi kitu unachotaka kukiongelea mahali hapa si sahihi kwangu. Kwa hiyo labda tungepanga sehemu nyingine au siku nyingine tukakutana sehemu nyingine ambayo itafaa kuongelea masuala haya, lakini si hapa.
Mimi ni mwanamke tofauti. Kumbuka, na uwezo wangu, na elimu yangu, na kila kitu.
Sihitaji chochote katika maisha yangu zaidi ya faraja na furaha katika maisha yangu. Pasco, nahisi mimi na wewe tuishi hapa.
Ukifanya hivyo unakosea. Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi?
Siponga nini wewe sasa? ZAKAYO vipi? Siponga. Yule ananifaa kaka. Wewe hatujaja kuangalia watu.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali tumia ujumbe wa sauti kwa gharama za kawaida.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umeshasahau kabisa kuhusu ndoto zako?
Najma, nimeshakwambia yule mwanamke alikuwa ni Washemi. Sasa katika ugomvi wao na mimi nilikuwepo. Hatimaye yule mwanamke aliondoka kwa hasira. Unategemea mimi nimwache yule mwanamke aondoke peke yake?
Sasa kwani mwenye mwanamke asimfuate umfuate wewe?
Wote walikuwa wameshagombana na wote walikuwa na hasira. Ibidi mimi niingilie kati. Umeridhika na majibu yangu?
Hapana, kwa kweli. Ngoja niende nikafanye mambo mengine.
Mama. Kahawa asubuhi asubuhi sitanifanya nikose usingizi. My baby, umeamkaje? Mbona kama umechoka choka hivi? Sijakuchosha jana?
Okay.
Ah, niambie, leo nakupeleka wapi?
Dada, samahani, nakuomba mara moja. Naomba umpatie hii karatasi yule aliyotoka hapa sasa hivi.
Jamani, tuko wapi? Ah.
Pia.
Dada samahani, nataka pale juu ameniagiza nimpe karatasi.
Mama, amka nikupe maji, maana umekunywa dawa sasa hivi. Najma anakuja, naenda hospitali.
Mama, wewe foleni, wewe mamangu.
Chelewa.
Sisi kazi tumpeleke hospitali haraka.
Mama, kunywa maji kwanza.
Hata kama hospitali, tunaishi hospitali.
Kanywa dawa sasa hivi macha.
Mama, mbona chakula leo kidogo hata hatujashiba?
Kama unaona chakula kidogo kushiba, maliza kula, unachukua kile kikombe kikubwa kile, unajaza maji kibao, unakunywa. Ukishakunywa tu unakuwa umeshiba tumbo.
Sasa mama, utakuwa umeshiba maji au utakuwa umeshiba chakula?
Jaribu wewe uone.
Mama mdogo, leo unaonekana umepata afya nzuri sana. Mpaka unaweza kuongea hivyo. Haya, twende kazi. Safi sana.
Mama, naona kidogo leo umepata appetite ya kula.
Nilipokuwa naumwa chakula nilikuwa nakiona kama sumu. Unajua mtu ukiumwa chakula kinakuwa kibaya. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu.
Lakini mama, sisi tulikuwa na hofu sana kipindi kile ambacho wewe unaumwa kwa sababu afya yako ilikuwa imedhoofika kiasi kwamba tulikuwa hatuna amani kabisa.
Ndio hivyo, ndio mtihani. Mtu katika maisha lazima upitie vitu kama hivyo, lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu. Sana sana ni mimi namshukuru sana Najma. Yaani huyu binti anatusaidia sana kwa kweli. Mwenyezi Mungu amjalie awe na moyo huo huo, amuongezee, yani awe na maisha marefu. Anatusaidia sana kwa kweli.
Mama, Najma ni binti mzuri sana ambaye anatufaa sana katika familia yetu.
Ndio maana mimi namwambia mwanangu, fanya fanya basi umuoe mapema. Kama unavyofahamu, dada yangu amekuzaa wewe peke yako, na mimi nimemzaa Moses peke yake. Wewe ni kijana mzuri, muonekano, siku hizi wenyewe si wanasema handsome gentleman, na mwenzio na hivyo hivyo gentleman, muonekano na kila kitu. Hawa dada wa siku hizi hawa wanapenda kuwa na vijana kama nyinyi kwa sababu ya kujionyesha tu, hawana mapenzi kutoka ndani ya mioyo yao.
Lakini mama, unahisi labda Najma anaweza kama amenipenda kwa sababu mimi ni handsome, kwa sababu mimi ni gentleman?
Hapana. Huyu binti ana mapenzi ya dhati kutoka ndani ya moyo wake. Wewe unaona jinsi anavyotusaidia. Sasa hizi sisi tumekaa hapa tuna mtoto watu kaenda kupogoma, hata sijui anaporomokea wapi. Binti gani atakubali mambo kama haya?
Mama, Najma ni mchapakazi sana.
Na wewe nataka nimuone mchumba wako haraka iwezekanavyo, sio kusifia wanawake zao.
Mama bwana. Pole na safari.
Asante bebe, maana kila duka nilikuwa naenda umeme umekatika. Kabidi duka la mbali kabisa.
Umechoka?
Sitokaji, nipo mazoezi sana nikae.
Inakuwaje?
Poa Moses.
Vipi, mbona uko hivyo? Sasa nikwambie mwanangu. Toka juzi ile unioni ile na mtu bwana si alimvengesha kule katika zile ofisi kule za Ubungo.
Moses, Najma amesafiri.
Unasemaje?
Najma ameondoka.
We,
Hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Lakini kikubwa hasa ameniambia tu kwamba amepandishwa cheo na ofisi pia amebadilishiwa, hayupo tena hapa mjini.
sasa tutaishi vipi hapa bila Najma?
Hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Ha? Vipi sasa masuala ya kupika, nani atakuwa anatupikia misosi mizuri kama ile?
Acha kupenda kuteleza. Utakuwa unaingia jikoni kupika.